Naitwa Prosper Kwigize, ni mwasisi na katibu wa Chama cha Waandishi wa Habari Vijijini nchini Tanzania. Kwa kifupi chake naitwa RUJAT. RUJAT ni chama ambacho kimedhamiria kuhakikisha kwamba taarifa za jamii vijijini zinazohusu fursa na changamoto za jamii vijijini zinaandikwa, zinatangazwa ili kwamba mamlaka za maamuzi zifahamu nini kinachoendelea katika maisha ya kawaida kule, wengi hupaita pembezoni, lakini maisha ya vijijini. Na ili jambo hilo lifanikiwe, lazima kuwe na waandishi ambao dhamira yao ni kuhakikisha kwamba kweli sauti za wananchi vijijini zimesikika. Na zitasikikaje? Lazima zikafanyiwe utafiti, zikaandikwe, wananchi wapewe fursa ya kuzungumza, maoni yao yasikilizwe, na habari zile ziandikwe kwa kuchakatwa kwa usahihi, na kisha vyombo vya habari viwe tayari kuzichukua zile taarifa za waandishi wa habari wa vijijini na kuzitangaza, kuziandika, kuzitangaza kwa njia mbalimbali ikiwemo redio, runinga na mitandao ya kijamii. Tukifanya shughuli hiyo, tunaamini kwamba Tanzania itakuwa na maisha yanayowiana. Kwa mfano, kumekuwa na uhamiaji mkubwa wa vijana kutoka vijijini kwenda mjini. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu fursa nyingi za maisha mazuri na maendeleo zinatangazwa zilizoko mjini, wakati vijijini ndiko ambako kuna chimbuko la rasilimali na malighafi zinazowezesha maendeleo mjini. Kwa badala ya kuanza vijana kupata taarifa zinazohamasisha wao kuhamia mjini kutoka vijijini, wajue kijijini kwao kuna fursa zipi. Watajuaje? Watajua kwa njia sisi waandishi wa habari kuziandika. Tumeanza ushirikiano wa karibu na kampuni ya Mati Super Brand iliyoko Babati Manyara, ambao na wao wamedhamiria kuhakikisha kwamba wanatumia vyombo vya habari kutangaza fursa na rasilimali, lakini pia na bidhaa zinazozalishwa ndani ya nchi ya Tanzania. Waandishi wa habari ndio jukumu letu sasa kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinazohusu nini kilichopo Tanzania, nini kilichopo Manyara, nini kilichopo Mara, nini kilichopo Sumbawanga, nini kilichopo Njombe kinafahamika kwa walioko mjini, badala ya kuandika habari za vilivyoko mjini kulazimisha walioko vijijini wavisikilize. Kwa ujumla ni kwamba sisi RUJAT tunahamasisha waandishi wa habari kote Tanzania tuanze kwenda kuandika na kutangaza habari zinazotoka kwa wananchi wanaoishi vijijini. Lakini pili, sisi RUJAT tunahamasisha vyombo vya habari, iwe redio za kijamii, redio za kitaifa, televisheni, mitandao ya kijamii au digital media, na wao wakubali kwamba habari ya kijijini ina thamani kuliko habari ya mjini. Asante.
Kwa majina naitwa Hamida Ramadhani, ni mjumbe wa kamati tendaji wa Chama cha Waandishi wa Habari Vijijini RUJAT. Sisi kama RUJAT tulipata ushiriki katika maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Uhuru wa Vyombo vya Habari jijini Arusha, na tulitoka na lengo moja kwamba waandishi wote hasa sisi RUJAT ambao tumejikita katika habari za vijijini tuhakikishe sasa tutoke kwenye zile habari za alisema aliongeza kuwa ambazo mara nyingi ziko mjini, tunajikita sasa kwenda vijijini kuhakikisha tunaandika habari za huko ili tuweze kuibua changamoto na matatizo ambayo yapo huko vijijini. Vijijini ni kweli kuna stori nyingi, vijijini kuna habari kubwa, lakini wengi tunazikalia kutokana na kwamba wanasema wengi hawana hela, wengi hawana uwezo wa kufika huko, lakini sisi kama RUJAT tutahakikisha tunafika na kwenda kuibua changamoto na kwenda kuibua habari zote ambazo zinapatikana huko RUJAT, zinapatikana huko vijijini. Asante.
Nafikiri vyombo vya habari nchini Tanzania vinapaswa kufanya nini ili kukuza uwekezaji wa kizalendo katika taifa hili?
Kwa sehemu kubwa kitu ambacho ningependa vyombo vya habari vitusaidie. Kumetengenezwa perception ya watu kuamini sana vitu vinavyotoka nje ya nchi na kudharau vitu vya nyumbani au kuviona vya nyumbani ni vya kawaida. Sasa tukibadilisha hiyo mindset kwa kutumia vyombo vya habari kwamba vinavyozalishwa nchini ni bora zaidi kuliko hata vinavyotoka nje ya nchi, kwa sehemu kubwa sana vyombo vya habari vitakuwa vimetusaidia, kwa sababu huyo virus anaanza kutengenezwa kwenye vichwa vya watu kwamba vitu vya ndani havina ubora, vifanyaje. Lakini ukiangalia shirika ambalo linaaminika kwa ajili ya kukagua ni shirika la hapa hapa Tanzania, yani Tanzania Bureau of Standards, ndio ambalo limepewa dhamana ya kukagua na likisha kuthibitisha, maana yake una ubora wa uhakika. Lakini cha pili, sisi tunahitaji kusaidiwa au kupigiwa debe na vyombo vya habari, kwa sababu sisi tumetoa ajira ya moja kwa moja, tofauti na product inayotoka nje ya nchi, imezalishwa kule, imetoa fursa, imetoa ajira kwa watu wa nchi, alafu inafika hapa nyewe mnakuwa watumiaji. Lakini sisi tumehakikisha nje ya kwamba watumiaji ni Watanzania, lakini tunawapa fursa ya kipato cha kila siku.
Kwenye faida waka kuna changamoto. Sasa changamoto gani ambazo mnakabiliana nazo?
Changamoto zipo nyingi, unakuta ni za kisera, maafisa wengine wa serikali ambao sio waaminifu, anaibuka tu na kujaribu kujitengenezea mazingira ya kutaka kukurudisha nyuma kwa ajili ya aidha ajipatie aidha wewe urudi nyuma. Kwa hiyo hizo ni changamoto za kawaida ambazo wafanyabiashara ambazo wamekuwa wakikutana nazo kila siku, lakini tunashukuru serikali inakuwa ina zifight siku hadi siku, na sisi kupitia vyama vyetu vya wafanyabiashara tumekuwa tukiziaddress serikalini na baadhi ya taasisi zimekuwa zikichukua hatua, na hao watu ambao hawana uadilifu wamekuwa pia wakichukuliwa hatua.